Time. Yeah. Abi, how many polling stations were there? 44,000.
Yes.
Saa hii ukiangalia kwa hiyo ticker tumefikisha watu kama 43K. Inamaanisha tunaweza tuma agent kwa kila polling station.
Station, yes.
Tuko sawa tu.
Tuko sawa.
Very nice.
Tuendelee kuregister.
Lakini tukitaka sasa tutume wawili, itabidi tufike 80,000.
Ah, hapo sawa.
Sawa. Lakini asanteni for the support. Thank you so much. God bless.
Anytime, Omar.
Okay, welcome ladies and gentlemen, wherever you are. This is MikeAnn's Reaction, and I'm very glad with you guys for your great support each and every time. So guys, today I want to tell you that finally Linda Mwananchi has registered as a party, but what are we waiting for is only the day of launching that party as the general party. So guys, watch the video, then I will come for more reaction. But remember to sub, to like, and to comment on my YouTube channel.
Edwin Watenya Sifuna and the broader Linda Mwananchi leadership team. We believe that Senator Sifuna is bold, courageous, young, and accountable to the leadership direction that resonates with the aspiration of so many young Kenyans in this country. Today, as Linda Mwananchi Youth League, we are proudly unveiling Edwin Sifuna Watenya as our preferred presidential candidate in the next year's general election, as we begin to build a new political movement that is driven by accountability, constitutionalism, youth inclusion, and people-centered leadership. Members of the press, karibuni. This is Linda Mwananchi Youth League. We have a press statement to read for you. Fellow Kenyans, young Kenyans, members of the press, distinguished leaders, and Mwananchi. Today marks the official launch of Linda Mwananchi Youth League, the official youth wing of the broader Linda Mwananchi movement, a people-centered political movement committed to accountable leadership, constitutional governance, social justice, and transformative politics in Kenya. The Youth League has been formed to mobilize, organize, empower, and amplify the voice of the young people within the broader struggle for accountability and the people-centered leadership in Kenya. This launch comes at a time when millions of young Kenyans continue to face serious economic and social challenges, including unemployment, the high cost of living, overtaxation, uncertainty in education funding, healthcare challenges, and the growing frustration within governance and public accountability systems.
Na hata hawa viongozi nawaambia hakuna haja, kwa sababu hiyo ndiyo njama, ati mtu aseme mwingine akasirike ndio aseme. La, wacha waseme na watusiane vile wanataka, kama hiyo tu ndio wanajua. Nyinyi nyamazeni, uzeni sera, muuze sera na museme sisi hatuna haja na ya walioshindwa, sisi tuna haja na Kenya ya kesho. Tunaelewana wenzangu? Ndio mimi nasema mimi sitawajibu, na wajibu ndio nifaidike na nini? Our country and where our country is and where our country needs to go. Tunaelewana wenzangu? Kwa hivyo msiingizwe ati mvutwe mwanze kuongea mambo ambaye hayapo. Tuongee yale ambaye tutatenda, yale ambaye tutafanya, yale ambaye itatoa Wakenya kwa shida mbalimbali ambazo wako nazo. Hiyo ndiyo haja yetu, hiyo ndiyo mwelekeo yetu, hiyo ndiyo mwongozo wetu. Na nataka niwaambie, hiyo ndiyo Wakenya wanataka kusikia. Na ndipo nawaambia sana sana wenzangu, msiwe watu wa, na hiyo ndiyo mwelekeo wetu kama chama. Na hatuwezi kukubali kurudishwa nyuma.
Okay, welcome back, ladies and gentlemen. Hope you are doing well wherever you are. This is MikeAnn's Reaction. If it is your first time to view this video, I can tell you that you are in a correct place, and may God bless you so much for your great support. So guys, I don't know if you are aware that Linda Mwananchi has finally registered as a party, because The previous day, there is a day I told you that kuna vitu ambavyo vimesemekana ya kwamba chama cha Edwin Sifuna as a Linda Mwananchi hakitaweza kusajiliwa kwa sababu ya vitu visivyoepukika, na nikawa nasema ya kwamba kuna wengine wamejitokeza ama mabwenyenye wakajitokeza na kuregister chama chao kwa jina Linda Mwananchi, na ikawa imesukumia hicho kitu kikiweze, Linda Mwananchi wasiweze kuchagua ama kuregister chama chao, but finally huenda registration ama kikawa kimeregistiwa na ikawa ni sasa kwamba hivi karibuni kwamba watu wataweza ama kuona chama cha Edwin Sifuna kama Linda Mwananchi kikiwa ni chama cha mojawapo ya vyama hapa nchini. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kwamba Edwin Sifuna asema ya kwamba anaandaa siku kuweza kulaunch hiyo chama chake ama hicho chama chake, na watu wakawa wamejitokeza ya kwamba walikuwa wanadhani ya kwamba hatoweza kuregister chama, na amesema kwamba nia yake ya kuregister hichi chama ni kwamba kuhakikisha tu ya kwamba kile ambacho anataka kimeweza kufanyika. Mtu anaweza niuliza kwamba nini hasa anachokitaka ama nia yake kuu sana ya kuweza kuregister hata hichi chama. Je, ni nini hasa anachokitaka? Nia yake kuu zaidi ni kuhakikisha ya kwamba itakapofika mwaka 2027 basi chama kiwe kimekolea na sasa chama kiwe tayari kwa kuwania kiti cha urais. Lingine ni kwamba watu, kuna wengine wamejitokeza wanasema ya kwamba they will support kwa chochote kile ambacho anafanya, kwa fedha na hata kumshika mkono. Na ndiposa hata ukiangalia shughuli ambazo zilifanyika pale siku ya Ijumaa pale kwenye matanga ya mke wa Khalwale, Boniface Khalwale, Boni alisema ya kwamba, ama kiongozi Boni Khalwale alisema ya kwamba is a high time washike mtoto wao mkono, wamsupport na wamsaidie kwa vyovyote vile ili aweze pia naye kufika mahali ambapo anahitaji kufika. Huyu mtoto ambaye wanamzungumzia ni nani? Bila shaka mtoto ambaye wanamzungumzia ni Babu Edwin Watenya Sifuna, kwa sababu wanasema ya kwamba yeye yupo tayari kumuunga mkono, na akawa ameshawishi Waluhya na watu wote kwa taifa la Kenya kuunga Edwin Sifuna mkono na kusema ya kwamba wako tayari kwa kuwania kiti cha urais itakapofika mwaka 2027. Wengine wakawa wanajitokeza kwenye vyombo vya habari wakisema ya kwamba you can't be a leader and yet you don't have a party, hauna chama, utawania vipi kiti cha urais ama utawania vipi kiti chako kile, hata kukitetea kiti cha Nairobi ambacho ni member of parliament pale Nairobi, utawania vipi and yet hauna chama? So chama cha Linda Mwananchi huenda kikawa registered na anasema ya kwamba yeye yupo tayari, na kitu ambacho tena amerudia na ni kauli ambayo huwa anaisema each and every time ni kwamba yeye hayupo hapa kwa kuweza kusimama ama kupigania hicho kiti. Kitu ambacho anataka ni kuhakikisha ya kwamba William Ruto ameenda nyumbani itakapofika mwaka 2027. So guys, mimi nitazidi tu kuwapa uhondo jinsi naupata na jinsi nafanya udadisi wangu, na nikishapata bila shaka utakuwa mtu na wa kwanza kuweza kupata video zangu na kuweza kunitazama kwenye mtandao platform, YouTube channel MikeAnn's Reaction. Na ikiwa tu ni mara yako ya kwanza kujiunga nami, naweza sema kwamba u mahali panapofaa, fanya tu vitu vya msingi vitatu. Cha kwanza weza kusubscribe, cha pili weza kulike, cha tatu weza kucomment kwenye video. Ukishafanya hivyo, uturn on notification, ndiposa tutakapochapisha video zetu zozote zile, wewe na utakuwa mtu wa kwanza kuzipata. Shukran, kwa wakati mwingine tutakapokutana kwenye video nyingine.